Nchi ya Usi alikuwa ni mkamilifu na wala hakutenda dhambi. Tena majaribu yalipompata hakutaka hata kumwacha Mungu, alijipa matumaini na hata mwishoni alipona. Tukumbuke kisa chake Ayubu aliyeishi katika nchi ya Usi, alikuwa ni mkamilifu na wala hakutenda dhambi. Tena majaribu yalipompata hakutaka hata kumwacha Mungu, alijipa matumaini na hata mwishoni alipona. Ni mara ngapi wewe umepatwa na majaribu? Ni mara ngapi wewe umekosa matumaini? Jikabidhi kwake leo, huyo Mungu wetu, yeye atakuwa pamoja nawe. Ni mara ngapi wewe umepatwa na majaribu? Ni mara ngapi wewe umekosa matumaini? Jikabidhi kwake leo, huyo Mungu wetu, yeye atakuwa pamoja nawe. Sikiliza ndugu yangu mpendwa, maisha yako bila Mungu wa mbinguni hautaweza kuyashinda majaribu, hasa pale yanapokupata. Jiweke kwa Mungu siku zote, yeye ana uwezo wa kuzuia, hakuna jambo litakaloshinda huyu Mungu wa mbinguni. Sikiliza ndugu yangu mpendwa, maisha yako bila Mungu wa mbinguni hautaweza kuyashinda majaribu, hasa pale yanapokupata. Jiweke kwa Mungu siku zote, yeye ana uwezo wa kuzuia, hakuna jambo litakalomshinda huyu Mungu wa mbinguni. Ni mara ngapi wewe umepatwa na majaribu? Ni mara ngapi wewe umekosa matumaini? Jikabidhi kwake leo, huyo Mungu wetu, yeye atakuwa pamoja nawe. Ni mara ngapi wewe umepatwa na majaribu? Ni mara ngapi wewe umekosa matumaini? Jikabidhi kwake leo, huyo Mungu wetu, yeye atakuwa pamoja nawe. Ni mara ngapi wewe umepatwa na majaribu? Ni mara ngapi wewe umekosa matumaini? Jikabidhi kwake leo, huyo Mungu wetu, yeye atakuwa pamoja nawe. Safari kuelekea nchi ya ahadi ilikuwa ni safari yenye matumaini, wana wa Israeli wakiongozwa na Musa. Lakini kumbe majeshi ya Farao yakiwafuata kuwarudisha utumwani tena. Safari kuelekea nchi ya ahadi ilikuwa ni safari yenye matumaini, wana wa Israeli wakiongozwa na Musa. Lakini kumbe majeshi ya Farao yakiwafuata kuwarudisha utumwani tena.
Waliangamizwa maji, ushindi na Yesu ni hakika. Ushindi na Yesu ni hakika. Ndugu, mfano bora ni wa Israeli walivuka ng'ambo kwa mkono wa Bwana. Farao na majeshi yake waliangamizwa maji. Ushindi na Yesu ni hakika. Hata sisi nasi leo japo twasafiri, tunasafiri safari yenye matumaini kama Waisraeli, tunaongozwa na Yesu. Yesu, tuseme jambo lililo la muhimu, tukaze mwendo tusirudishwe utumwani tena. Hata sisi nasi leo japo twasafiri, tunasafiri safari yenye matumaini kama Waisraeli, tunaongozwa na Yesu. Yesu, tuseme jambo lililo la muhimu, tukaze mwendo tusirudishwe utumwani tena. Ushindi na Yesu ni hakika, ndugu, mfano bora ni wa Israeli walivuka ng'ambo kwa mkono wa Bwana. Farao na majeshi yake waliangamizwa maji. Ushindi na Yesu ni hakika. Ushindi na Yesu ni hakika, ndugu, mfano bora ni wa Israeli walivuka ng'ambo kwa mkono wa Bwana. Farao na majeshi yake waliangamizwa maji. Ushindi na Yesu ni hakika. Ushindi na Yesu ni hakika, ndugu, mfano bora ni wa Israeli walivuka ng'ambo kwa mkono wa Bwana. Farao na majeshi yake waliangamizwa maji. Ushindi na Yesu ni hakika. Ushindi na Yesu ni hakika, ndugu, mfano bora ni wa Israeli walivuka ng'ambo kwa mkono wa Bwana. Farao na majeshi yake waliangamizwa maji. Ushindi na Yesu ni hakika. Umetuponya ajali, vifo, magonjwa. Hata sasa naimba niko hai. Umetutendea wema, Simba wa Yuda. Hata mimi nisiye stahili. Umetuponya ajali, vifo, magonjwa. Hata sasa naimba niko hai. Asante Yesu Upande wetu tuko salama, hata wakati wa taabu nyingi. Nitaimba nisifu jina lako daima, Bwana wetu tuungane kumsifu. Asante Yesu, asante, asante Yesu wangu. Urakoze Mwami, urakoze, urakoze Mwami wacu. Wabeja sema, wabeja, wabeja sema wane. Asante Yesu, asante, asante Yesu wangu. Urakoze Mwami, urakoze, urakoze Mwami wacu. Wabeja sema, wabeja, wabeja sema wane. Mfalme Nebukadneza alisimamisha sanamu yake kwenye uwanda wa Dura, wilaya ya Babeli, kawatangazia watu wote, wakisikia sauti ya panda, filimbi wote waanguke, waiabudu. Mfalme Nebukadneza alisimamisha sanamu yake kwenye uwanda wa Dura, wilaya ya Babeli, kawatangazia watu wote, wakisikia sauti ya panda, filimbi wote waanguke, waiabudu. Vijana watatu mashujaa, Shadraka, Meshaki, Abednego, walikataa kuiabudu sanamu ya mfalume aliyoisimamisha. Wakamwambia mfalume, hatuwezi kuiabudu sanamu. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa kwenye mikono yako. Vijana watatu mashujaa, Shadraka, Meshaki, Abednego, walikataa kuiabudu sanamu ya mfalume aliyoisimamisha. Wakamwambia mfalume, hatuwezi kuiabudu sanamu. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Pambano lililo mbele yetu ni kutangazwa kwa Jumapili, siku ya kwanza ya juma, Sabato ya uongo, watu wote tutalazimishwa kuiabudu siku hiyo. Ndugu, tusimame imara katika neno, tusiogope. Pambano lililo mbele yetu ni kutangazwa kwa Jumapili, siku ya kwanza ya juma, Sabato ya uongo, watu wote tutalazimishwa kuiabudu siku hiyo. Ndugu, tusimame imara katika neno, tusiogope. Vijana watatu mashujaa, Shadraka, Meshaki, Abednego, Wakamwambia mfalme, hatuwezi kuiabudu sanamu. Mungu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Vijana watatu mashujaa, Shadraka, Meshaki, Abednego, walikataa kuiabudu sanamu ya mfalme aliyoisimamisha. Wakamwambia mfalme,